Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Star TV. Haujambo na karibu sana katika kipindi chetu cha Gurudumu. Na kama ilivyo ada huwa tunakutana hapa kwa ajili ya kujadili mambo kadha wa kadha. Zaidi tunakuwa tunajadili kuhusiana na uchumi, tunazungumza kuhusiana na siasa, lakini pia tunazungumza kuhusiana na mambo mbalimbali yanayokuwa yanahusu jamii yetu. Na leo kwa namna ya pekee tutaangazia kwamba kuwa na elimu kubwa ndio kigezo tosha cha wahitimu kuhitaji kulipwa mshahara mkubwa pasipokuwa na ujuzi ama umahiri katika fani husika. Sasa katika kuliangazia hili hapa studio leo nimemwalika ndugu yangu Nathaniel Maseke. Yeye huyu ni mchambuzi na mtaalamu wa masuala ya siasa lakini pia ni mwanasheria. Nitakuwa naye hapa, atakuwa akitupitisha kuhusiana na eneo hilo kwamba unapokuwa na elimu kubwa ndio suluhisho tosha la kuhitaji kulipwa mshahara mkubwa pasina kuwa na ujuzi ama umahiri katika fani husika. Mwenyeji wako ni mimi Emmanuel Mwela. Hivyo basi ni kusihi sana mtazamaji wetu uambatane nasi kuanzia hivi sasa mpaka pale ambapo tutakuwa tukihitimu tamati ya gurudumu letu kwa siku hii ya leo. Bwana Nathaniel, karibu sana Star TV.
Asante sana.
Kwema ndugu yangu.
Kwema sana.
Habari za siku nyingi.
Salama kabisa.
Tumekutana tena.
Tumekutana tena.
Sawa.
Ndio.
Tuanze sasa kwa kuiangazia mada yetu kwa siku ya leo Bwana Nathaniel.
Ndio.
Wahitimu wengi wanahitimu shahada ama shahada mbalimbali kutoka katika vyuo.
Ndio.
Wanakuwa wanapata elimu pasina kuwa na ujuzi.
Ndio.
Je, tuamini kwamba kuwa na elimu kubwa ndio kigezo tosha cha kuhitaji kulipwa mshahara mkubwa katika sehemu za kazi pasina kuwa na ujuzi wa kutosha kuhusiana na fani husika?
Okay. Nadhani si sawa kusema kwamba kuwa na elimu kubwa iwe ndio kigezo cha kufanya muhitimu ama muajiriwa aweze kupata mshahara mkubwa bila kuwa na ujuzi mahususi. Nadhani kusema hivyo tutakuwa kwanza hatutendi haki kwa taifa letu, lakini pili tutakuwa hatutendi haki kwa taaluma yenyewe. Na takwimu zinaonyesha kwamba vijana wengi sana wanahitimu vyuo vikuu, maana tuna vyuo vikuu takriban 50 hapa nchini.
Ndio.
Ambao vyuo 19 ni vyuo vya serikali na vyuo 31 ni vyuo vya binafsi. Sasa hii ni tofauti na zamani. Zamani tulikuwa na chuo kimoja peke yake. Kwa hiyo wahitimu walikuwa ni wachache. Na ukiangalia sera ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1970, moja kati ya malengo yake ya msingi ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunapata wasomi ambao tunasema ni think tank of the nation, watu ambao wana maarifa ili waende kulisaidia taifa. Hatukuwa tunatafuta watu ambao wanatafuta, haikuwa kwamba ni kutafuta watu ambao wanatafuta kazi. Ilikuwa ni kutengeneza wasomi ili wakalisaidie taifa. Lakini sasa takwimu pia zinaonyesha kwamba pamoja na kuwa na wahitimu wengi katika nchi yetu sasa hivi, ni ukweli kwamba wahitimu wengi na wasomi wengi wanakosa ujuzi mahususi. Yani
wanakosa ujuzi mahususi. Ni kwamba vyuo kwa hivi sasa haviwapiki kuhakikisha kwamba wanaenda kukabiliana na soko la ajira mtaani kwa kuwa na ujuzi unaohitajika katika fani zao.
Elimu yetu Tanzania jinsi ilivyo, kusema kwamba vyuo haviwapiki kwenda kukaribiana na mambo yaliyoko mtaani, uhalisia ulioko mtaani, itakuwa sio kweli, kwa sababu kazi ya chuo ni kukupatia maarifa.
Ndio.
Na ndiyo maana wahitimu wote kabla ya kuhitimu wanakuwa na mazoezi kwa vitendo. Lakini sasa je, ni wangapi wanatilia mkazo hayo mazoezi kwa vitendo? Na wakati wakiwa shule, isiwe kazi ni kusoma peke yake, iwe pia ni kazi ya kuweza kujifunza hiyo taaluma unayoisomea kwa vitendo ili uweze kuifahamu zaidi, kwa sababu mwisho wa siku maarifa unayoyapata ni kwenda kusaidia jamii. Kwa mfano, leo tukisema labda TIC, Tanzania Investment Center, imetangaza ajira.
Ndio. Ndio.
Ni wasomi wangapi wana ujuzi mahususi unaohusiana na mambo ya investment center? Tukisema leo Public Private Partnership Center imetangaza ajira, ni wasomi wangapi wahitimu ambao wana ujuzi mahususi unaohusiana na Public private partnership. Tukisema mfano TCRA imetangaza nafasi za ajira leo hii.
Ndio.
Tuna wahitimu wengi sana nchini, jambo ambalo si dhambi wala si hatia, lakini ni wasomi wangapi ambao wana ujuzi mahususi unaohusiana na mambo ya TCRA? Kwa hiyo utagundua kwamba ni kweli tuna kundi kubwa la wasomi katika taifa letu ambao wanategemea mambo makubwa na mishahara mikubwa, lakini wasomi hao hao hawana ujuzi mahususi kuhusiana na taaluma zilizoko nchini.
Ndio. Sawa, kwa mtazamo wako binafsi Bwana Nathaniel, unadhani ni kipi chenye uzito katika kuamua kiwango cha mshahara, elimu ama ujuzi?
Haya mambo yanakwenda sambamba. Elimu na vyeti vinakupa tiketi.
Ndio.
Alafu ujuzi unakupa upendeleo. Sasa lazima haya mambo yote mawili yanakwenda sambamba.
Ukiwa na maana gani?
Kuwa na taaluma mahususi ama kuwa na elimu ya chuo kikuu si jambo baya, ni jambo zuri, lakini ni kitu ambacho kinakupa tiketi ya kuingilia kwenye mlango wa ajira.
Ndio.
Kwa hiyo ile ni tiketi peke yake.
Ndio.
Sasa ukikombaini na ujuzi, ujuzi unakupa nafasi ya upendeleo kwamba huyu mtu atakuwa ni bora zaidi ukilinganisha na wengine. Kwa hiyo sasa wahitimu wanatakiwa kubalance, kuwa na maarifa ya chuo kikuu kwa maana ya cheti, lakini pia kufahamu ujuzi mahususi unaohusiana na taaluma wanayoisomea.
Mimi nataka hapo hapo kwamba ni kipi chenye uzito kwa upande wako wewe?
Ndio. Kwa upande wangu mimi kama nilivyosema awali, vyote vina uzito vikienda sambamba. Hadi kama ukisema.
Kwa hiyo wewe ukianzisha taasisi kwamba hautaangalia huyu kwamba ana elimu kubwa na huyu ana uzoefu kazini, wote utawaweka kwenye kundi moja?
Utakapoanzisha taasisi, kwa mfano kwa mimi, kwa kweli lazima ujikite kwenye uwezo. Sasa uwezo unajengwa na vitu vingi, pamoja na maarifa ni sehemu ya uwezo, uzoefu ni sehemu ya uwezo. Ndio maana nikasema kwa mimi sasa lazima tuangalie haya mambo yote. Ni kama unavyoona gari haliwezi kwenda bila mafuta.
Ndio.
Kwa hiyo ili gari likwende vizuri lazima liwe na mafuta. Ndio hivyo hivyo kwamba ni kweli elimu ya chuo kikuu inatakiwa iunganishwe sambamba na ujuzi wa taaluma mahususi. Ujuzi mahususi unaohusiana na taaluma mtu aliyoisomea. Yaani kiasi kwamba unaporudi kwenye jamii, unapokuwa labda ni mwanasheria, unaweza ukaandaa document ya kisheria, kwa maana iwe ni chamber summons ama affidavit.
Ndio. Ndio.
Hata mtu yeyote ambaye aliyoko mahakamani au mwananchi anaona kabisa huyu ni mwanasheria. Lakini sasa tunapokuwa na maarifa peke yake upande wa theory, alafu tunayaacha vyuo vikuu, tunapokuja uraiani tunataka mshahara mkubwa kwa kubase kwenye elimu zetu, ikiwa hatufahamu kazi. Mwajiri anachokitaka yeye ni kumwajiri mtu anayefahamu kazi, sio mtu anayetaka kujifunza kazi akiwa anataka maslahi makubwa. Kwa hiyo labda vijana kwanza inabidi tuweze kubalance expectation.
Ndio.
Yaani tuweze kuwa na mtazamo wa uhalisia kwamba kwanza tunapokuwa vijana, tunafanya kazi kwa lengo la kujifunza kazi, sio kwa lengo la kutafuta maslahi makubwa. Ukishajifunza kazi, sasa unaanza kufanya kazi kwa lengo la kulinda brand. Sasa hauwezi kuanza kulinda brand ikiwa uko katika hatua ya kujifunza kazi, na hicho ndicho kinachotukwamisha vijana wengi tunapohitimu. Nilikuwa naona binti mmoja juzi anahojiwa akasema, mimi bila milioni 3 sifanyi kazi kwa sababu degree yangu nimeipata kwa kazi.
Sifanyi kazi.
Lakini mwajiri anahitaji mtu anayefahamu kazi, sio mtu mwenye degree inayotembea peke yake. Kwa hiyo sasa degree sio mbaya, lakini lazima uisaidie na ujuzi wa ziada ama ujuzi wa vitendo.
Ndio. Sawa. Tunashuhudia kundi kubwa la vijana wakihitimu.
Yeah.
Wanahitimu vyuo, wanahitimu vyuo vikuu na vyuo vingine vya kati.
Sahihi, sahihi kabisa.
Lakini sasa ufanisi na uwezo tunawezaje kupima kwa waajiriwa wapya hawa?
Ufanisi na uwezo unapimwa kwa kuangalia vitu viwili. Kwanza, mwajiriwa mpya, mimi sio mwajiri, mimi ni mwanasheria tu.
Ndio.
Lakini kwa bahati nzuri pia nimewahi kufanya kazi ya kuajiriwa.
Ndio.
Kwa hiyo nafahamu.
Kwanza unapima kwa kuangalia attitude ya mtu. Mtu anaweza kufanya kazi bila kusimamiwa, ni kigezo cha kwanza. Kigezo cha pili, yeye kama yeye.
Yeye kama yeye.
Kigezo cha pili, mtu huyo ile taaluma aliyoisomea isiwe ni kitu kigeni kwake, yaani kiasi kwamba mtu ni mwalimu na hawezi kuandaa vipindi.
Ndio. Ndio.
Maana yake ni kwamba anampa mwajiri kazi ya ziada ya kuanza kumfundisha kazi.
Ndio.
Sasa hakuna mwajiri ambaye ataweza kufundisha kazi the same time anakulipa mshahara mkubwa. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba ni lazima awe ni mtu anayeweza kujisimamia mwenyewe bila kusimamiwa. Lakini pili, awe ni mtu ambaye taaluma aliyoisomea haina vitu vigeni kwenye maisha yake.
Ndio.
Anapokaa kuifanyia kazi inaonekana kabisa kwamba huyu mtu ni daktari, huyu mtu ni mwanasheria, huyu mtu ni mwalimu, pasina kuwa na shaka ama kusimamiwa na mwajiri wake.
Kwa namna hiyo tunaweza kupima ufanisi na uwezo wa mwajiriwa mpya, si ndio?
Ya, kwa namna hiyo sasa unaweza hivyo ndio vigezo vya kuvitizama kwamba je, huyu mtu hichi kitu alichokisomea anapokuja kukifanyia kazi, yeye kwake amekifahamu vizuri, anakifahamu ama kuna vitu vigeni ambavyo alivyokuwa anasoma hakuvijua.
Ndio.
Ehe, na ndio maana kwa mfano kwa wanasheria tunakwenda law school.
Sawa.
Law school kazi yake ni moja tu, ni kukufundisha sheria kwa vitendo. Unapotoka pale umeshakuwa wakili tayari. Kwa maana yake hata kesho unaweza kwenda mahakamani, kwa sababu kama ni kufile case, unapokuwa law school una file case kweli. Kama ni mtu wa BRELA anakuja mtu wa BRELA kweli. Kwa hiyo maana yake pale unafanya practice. Sasa nadhani pia sera ingeweza kuboresha pia vyuo vikuu viweze kuangalia namna ya kujikita zaidi kwenye elimu ya vitendo kwa nguvu zaidi.
Tutafika huko, tutafika huko.
Si kama hawafanyi, wanafanya, lakini tuweze kuboresha zaidi kwa mahitaji ya dunia tulionayo kwa sasa.
Sawa. Nikikunukuu umesema kwamba umewahi kuwa mwajiriwa.
Yeah.
Uliwahi pia kufanya kazi na mtu ambaye ana elimu kubwa lakini pasina kuwa na umahiri ama uzoefu kwenye fani husika?
Hilo sasa hiyo si ni kuwa personal.
Hutomtaja. Ni kwamba tu nataka nijue uzoefu wake ulionaje ama experience yake katika kufanya kazi ilikuwa vipi?
Mara nyingi katika mambo ya ajira kuna nafasi watu wanapewa kwa sababu ya uwezo na kuna nafasi watu wanapewa kwa sababu ya upendeleo.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo iko duniani kote. Lakini utapima utendaji wa mtu kulingana na jinsi anavyojituma. Kwa sababu kama mtu yuko tayari kujifunza maarifa mapya, kujifunza kazi, na kufahamu mambo yanavyokwenda, nadhani tunapaswa kumpa room ya kuweza kufahamu mambo. Tusiweze kuwahukumu watu moja kwa moja. Lakini kwa watu ambao hawataki kuongeza kitu kipya, wanataka kujikita katika eneo moja kwa kile wanachokiamini wao, na wanataka maslahi makubwa zaidi kuliko uwezo wao, nadhani hao ndio wanaolipeleka taifa sehemu isiyokuwa sahihi.
Ndio. Sawa. Uzuri wewe pia ni mwanasheria.
Ndio.
Unaweza kunisaidia katika engo ya sheria hapa.
Ndio.
Je, kuwepo na elimu kubwa kunamlazimisha mwajiri kulipa mshahara mkubwa pasina kuwa na ujuzi ama uzoefu wa kazi husika?
Sheria ya kazi na mahusiano kazini kwanza imeweka kima cha chini cha mshahara ambacho sasa hapa sitakitaja.
Ndio.
Lakini pia imeweka kima cha kati, lakini imeweka kima cha juu.
Ndio.
Sasa kila kiwango cha mshahara kina vigezo vyake.
Ndio.
Kwa hiyo mwajiri kwa muktadha wa sheria anamlipa mwajiriwa mshahara unaolingana na vigezo vyake.
Ndio.
Kwa hiyo tukasema awali, kwanza nafasi za kazi zinatolewa, utaona mwajiri anasema kwamba watu wenye uzoefu watapewa nafasi ya upendeleo. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba pamoja na kuwa na elimu za vyuo vikuu, lakini ni vizuri vijana tukajifunza kutafuta uzoefu zaidi. Sasa uzoefu unautafutaje? Ni katika kukubali kujifunza kazi pasina kutegemea maslahi makubwa ambayo hayalingani na uwezo wako. Akienda against the law, kinyume na sheria, manake sheria itamwajibisha. Kwa hiyo mimi nimezungumza katika muktadha wa kisheria ambao ukiusikiliza, ndugu mtangazaji, majibu yangu yako hapo hapo ndani kwamba mwajiri.
Kwa hiyo sheria ikija haitaangalia swala zima la makubaliano kwamba ni kweli sina ujuzi lakini nina elimu kubwa, inabidi unipe kima hiki cha mshahara, na huyu hana elimu lakini ana ujuzi wa kutosha. Ni kwamba sasa ifikie hatua kwamba kima chake kipande kisheria hapa.
Nimesema kwamba mwajiri anaongozwa na sheria ya kazi na mahusiano kazini.
Ndio.
Na ile sheria haiko peke yake, ina regulation nyingi, regulation nazo ni sheria. Na sheria imeeleza kwamba mtu mwenye elimu hii atapewa kiasi hiki.
Ndio.
Kima cha chini, kima cha kati na kima cha juu. Lakini pia uzoefu ni added advantage, ni sifa ya ziada, Ambayo sasa mwajiri, kwa nini anapenda mtu mwenye uzoefu?
Ndio.
Kwa sababu mwajiri hayuko tayari kumfundisha kazi ngumu mtu anayemlipa mshahara mkubwa, kwa sababu focus ya mtaji mwajiri ni outcome of the company. Nataka kuona kampuni na taasisi inafikia ile vision na mission yake. Sasa hawezi kutumia muda badala ya kutimiza ile vision na mission ya taasisi, anaanza kumfundisha kazi mtu ambaye pia anataka maslahi makubwa. Kwa hiyo naona hapo sasa ndio maana sheria imekuja kuchora mstari wa kuweka balance kwamba wapi tujikite kwa nini na wapi tuepuke kwa nini. Yeah.
Sawa, tunaliangalia kundi kubwa la vijana ambao wanahitimu ngazi za vyuo.
Ndio.
Wengi wanakuwa wana elimu kubwa.
Ndio.
Lakini kwa nini sasa wanashindwa kuwa na ujuzi wa kutosha katika kutekeleza ama kukionyesha kile walichotoka nacho chuoni kwenda kukionyesha katika sehemu za kazi?
Nadhani wahitimu wengi wa vyuo vikuu wana tafsiri elimu ya chuo kikuu tofauti na dhamira ya elimu ya chuo kikuu ilivyowekwa.
Ndio.
Dhamira ya elimu ya chuo kikuu ilikuwa ni kuwasaidia watu wapate maarifa. Ndio maana tukazungumza kwamba university is the think tank of the nation. Kwa watu wapate maarifa. Kwa hiyo vyuo vikuu kazi yake ni kuzalisha watu wanaoweza kufikiri na kutatua matatizo yaliyoko nchini. Na technical college zinazalisha watu ambao wanakwenda kufanya majukumu ya moja kwa moja ya uzalishaji uchumi. Sasa basi, wahitimu wa vyuo vikuu mara nyingi wanaichukua elimu ya chuo kikuu kama sehemu ya maisha ya ukuaji. Yaani kwamba it's a mandatory, nikimaliza form 6 ni lazima niende chuo kikuu nikakue. Nikimaliza chuo kikuu niende nikatafute kazi, niende nikatafute hela. Na ndio maana utakuta kwamba tuna wasomi ambao wanakuwa inspired na watu ambao hawakusoma ila wamefanikiwa.
Ndio.
Tafsiri yake ni kwamba tuna wasomi ambao hawatizami sana kuhusu taaluma na elimu yao, wanatizama sana kuhusu mafanikio. Na hiyo ndio shida. Kwa hiyo sasa watu wanapokuja katika vyuo vikuu kusoma wanapaswa kuja kuchukua maarifa, wayafahamu vizuri ili waende wakaisaidie jamii.
Ndio.
Lakini wengi wetu tunapokuja vyuo vikuu tunachukua maarifa tunayaacha pale. Anapovua mtu joho anakuwa ameacha kila kitu. Anapokwenda uraiani anakutana na mazingira mapya ambayo sasa anakuwa hawezi kutafasiri knowledge to reality. Yani yale maarifa aliyoyapata chuo kikuu ukimwambia tafasiri katika maisha ya kawaida anakuwa hawezi, kwa sababu alikuwa anasoma ili apasi coursework, afanye UE, aingie mwaka wa pili, aingie mwaka wa tatu, amalize chuo kikuu mwaka wa nne, aondoke chuoni kwa sababu anakuwa ameshakamilisha mission yake. Lakini sasa hiyo sio mission ya elimu ya chuo kikuu. Mission ya elimu ya chuo kikuu Ni kumsaidia Mtanzania kupata maarifa ili akaisaidie jamii inayomzunguka.
Ndio.
Baba wa Taifa aliwahi kusema kwamba msomi ni kama mtu ambaye amepewa chakula kidogo kilichopo, ale aende akafanye kazi ili alete chakula kingine nyumbani. Sasa msomi huyo akikimbia asirudi nyumbani, manake nyumbani watu wanalala njaa kwa sababu alipewa chakula kilichokuwepo. Sasa wasomi wengi sasa ndio tunavyokuwa tumebadili dhana ya usomi, tumekuwa ni watu ambao tunakwenda vyuo vikuu kimazoea, sio kwa muktadha wa jinsi ambavyo shabaha ya chuo kikuu imetengenezwa ili kuwasaidia Watanzania.
Kwa hili tulaumu mfumo wa elimu kwamba vijana hao wanashindwa kuondoka na wanakosa usimamizi madhubuti kuhakikisha kwamba wanaondoka na ujuzi wa kutosha kwenye kazi zao, au ni wao wenyewe wahitimu kutokuwa makini katika hili?
Nadhani hiyo sasa ni hiyo ni two way, ni two chain connection. Tunasema it is a two way chain, ni kwamba hiyo ina upande wa vyuo vikuu una sehemu yake, lakini pia na hapa ninaposema vyuo vikuu sikitaji chuo kikuu kimoja wala sikitaji chuo chochote.
Ndio.
Ninasema upande wa vyuo vikuu vyote vilivyo nchini una sehemu yake ya kulaumiwa, lakini pia upande wa wahitimu na wanafunzi walioko vyuoni nao una sehemu yao ya kulaumiwa.
Ndio.
Kwa hiyo kila mtu hapa ana wajibu wa kutekeleza kuhakikisha kwamba tunakuwa na Tanzania ambayo inafikia shabaha ya uanzishwaji wa elimu ya vyuo vikuu. Yeah.
Kwa hiyo upande wa vyuo una nafasi yake
Upande wa vyuo una nafasi yake.
na wahitimu nao.
Nafasi ya wahitimu na unajua university is a universal connection. Ni sehemu ambayo unakwenda kuyatafuta maarifa kwa juhudi, na ndio tofauti kati ya university na chuo na shule. Shule unafundishwa na mwalimu.
Ndio.
Mwalimu ni mtu ambaye anakuguide every single step you make. Sijui kama tuna watazamaji wetu wanatuelewa kwamba mwalimu ni mtu ambaye anakuongoza kwa kila hatua unayoipiga, kiasi kwamba mwalimu wa darasa la pili anapaswa kumwandikia mtoto namba 2 inaandikwaje, 3 inaandikwaje.
Unaweza pia ukawatafsiria kwa Kiswahili ili wakuelewe zaidi. Ndio.
Anapaswa kumsaidia kufanya masahisho ya hesabu. Kwa hiyo mwalimu anamguide mwanafunzi katika kila hatua anayosogea. Lakini sasa mwadhiri wa chuo kikuu yeye anamguide mwanafunzi in a certain interval. Yaani ni kama kibao kinakwambia hapo ni sehemu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo sehemu fulani anakwambia labda kibao unakuja kuja kupita sehemu nakuta kimeandikwa kibao kwamba labda washroom. Kile kibao hakikupeleki washroom. Washroom inabidi uende mwenyewe,
Kina kudirect.
kina kudirect. Kwa hiyo sasa ndivyo elimu ya chuo kikuu ilivyo. Elimu ya chuo kikuu kazi yake kubwa ni ku guide in a certain interval. Sasa knowledge unaitafuta mwenyewe.
Ndio.
Sasa gap la wanafunzi liko wapi? Wanafunzi tulionao katika karne hizi za siku hizi hatuko tayari kutafuta maarifa kwa ridhaa yetu wenyewe, ila tuko tayari kutafuta burudani ili tuweze kuburudika, tuweze kufurahi, lakini sio kutafuta maarifa kwa jitihada zetu wenyewe, kwa sababu tutatafuta maarifa pale ambapo tu tunataka kufaulu mtihani, that is the condition.
Ndio.
Lakini kufahamu mambo, wengi wanafunzi hawako tayari. Kwa sasa hiyo ni sehemu ya wanafunzi. Sasa sehemu ya wakufunzi wao ni kuhakikisha kwamba wanatilia mkazo zaidi ujuzi kuliko yale maarifa yanayotolewa pale vyuoni kwa maana ya theories.
Ndio.
Kwa hiyo wawasaidie wanafunzi, yani mwanafunzi aliyeko chuo kikuu anayehusiana na mambo ya uinjinia wa umeme wa magari, tunataka tuone ile impact ya umeme wa magari kwa mwanafunzi ambayo hata mtu ambaye hakwenda shule kabisa akiiona atajua huyu ni engineer.
Ndio.
Sasa hiyo ndiyo kitu ambacho tunatakiwa tukifanye, kwamba watu wanaofundisha vyuo vikuu, waadhiri,
Ndio.
Na wanafunzi wanaosoma vyuo vikuu, na wizara iliyopewa dhamana ya kusimamia sera ya elimu, sheria ya vyuo na vyuo vikuu, na sheria ya TCU na mambo mengine yote, inabidi wawe katika chumba ambacho kina mawasiliano, wawe sehemu moja ambayo wanafanya mawasiliano, sio kwamba watu wanaofanya maamuzi wako chumba fulani, alafu watu ambao wanapata taaluma wako chumba fulani. Kwa hiyo utakuta kwamba tunakuwa na kizazi ambacho ukikitafasiri katika usomi ukioni. Ndio maana nikakwambia awali kwamba mfano tunao wahitimu wa vyuo vikuu ambao wanakuwa inspired na maisha ya wasanii ambao hawakwenda shule kabisa. Why? Kwa sababu wasanii wamejifunza mtaani namna ya kupambana na maisha, wakapita changamoto zao na wakakabili maisha wakafanikiwa. Kwa hiyo unakuta mtu ambaye ni artist tu hakupata elimu ya chuo kikuu, ana maarifa ya kutafuta uchumi, akafanya investment baada ya kufanya hit song, akafungua biashara, akakuwa kiuchumi.
Ndio.
Lakini sasa mtu ambaye ana maarifa ya chuo kikuu hawezi kuconnect hayo maarifa kubadilisha kuyatengeneza akawa uchumi. Ndio maana sasa unakuta hawa watu ambao wamekulia mtaani wanawaambia wasomi hai, kwa sababu wana uhakika kwamba wasomi ni kweli mna maarifa, lakini tunawa inspire sisi ambao hatuna maarifa, kwa sababu sisi huku mtaani tumejifunza elimu ya mtaani, tumeweza kukabili changamoto, tumefanya investment, tumejiwekeza, tumefungua fursa za uchumi. Maana yake sasa sisi tumeonekana ndio watu bora kuliko nyinyi wasomi. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu kwamba watu ambao wako kwenye uhalisia wa maisha ya kawaida, ambao sasa ndio elimu ya chuo kikuu inakutuma kwenda chuoni, baadaye urudi uraiani kuja kutatua changamoto. Sasa wale wasomi na uhalisia wa maisha hakuna connectivity, yani kuna gap, kuna knowledge gap, kuna gap katikati ambalo linafanya sasa sehemu kubwa ya wasomi ionekane haina maana.
Naam, mtazamaji wa Star TV, kama ndo kwanza unaungana nasi, ni kukumbushe tu kuwa kipindi hewani hivi sasa ni Gurudumu, na leo hii tunaangazia kwamba kigezo cha kuwa na elimu kubwa ndio kigezo tosha ambacho kinahitaji kwamba kwa muhitimu alipwe mshahara mkubwa kuliko kuwa na ujuzi ama uzoefu kazini. Katika kuliangazia hili hapa studio leo nimemwalika Nathaniel Maseke. Yeye huyu ni mwanasheria, lakini pia zaidi ni mchambuzi wa masuala ya siasa pamoja na uchumi na mambo yanayokuwa yanaihusu jamii. Bado uko nami Emmanuel Mwela, na nikusihi tu mtazamaji, basi endelea kuambatana nasi mpaka pale ambapo tutakuwa tunakupa mkono wa kwaheri ndani ya Gurudumu letu kwa siku hii ya leo. Bwana Nathaniel Maseke, nikirejea kwako tena, waajiri wanawezaje sasa kuhakikisha usawa baina ya waajiriwa wenye elimu kubwa na wale
Naam. Ndio. Kwanza nadhani hii haipaswi kuanzia kwa waajiri.
Ndio.
Hii inapaswa kuanzia mashuleni na vyuoni. Kwanza wale watu walioko sehemu za ajira wenye ujuzi, kwa kutumia waajiri wao waanze kufanya kitu kinaitwa succession plan, kwamba ziwekwe semina na midahalo vyuoni ambayo kazi yake kubwa ni kwenda kuwaambukiza vijana ujuzi mahususi kuhusiana na taaluma zao, na vijana waweze kupata uelewa wa kile wanachokisoma, tofauti iliyopo kati ya kile wanachokisoma na kile kilichopo kwenye taaluma.
Ndio. Lakini midahalo tunaiona inafanyika katika sehemu za vyuo na makongamano mbalimbali.
Midahalo mingi tunayoiona ni midahalo ya kisiasa, midahalo ambayo sio mibaya, ni midahalo ambayo inakuwa inafanya mentorship katika leadership, lakini vijana wote hawawezi kuwa viongozi, na hatuwezi kuwa na taifa ambalo kila mtu ni kiongozi wa kisiasa. Si vibaya, lakini tunatakiwa kuwa na taifa ambalo watu wanakwenda katika maeneo mbalimbali. Unavyoisoma darasani ukiwa chuo kikuu, unavyokwenda mahakamani ni vitu ambavyo viko vitu viwili tofauti, kwa sababu mahakamani inakuhitaji uwe na maarifa ya kuwasilisha hoja kisheria Na ukaishinda. Lakini kuna technicalities zingine za kimahakama ambazo inakuhitaji wewe kutumia taaluma yako ili uweze kushinda kesi, kumsaidia mteja. Lakini sasa unapokuwa chuoni, mambo mengi yamewekwa katika utaratibu wa kufaulu mitihani. Hiyo sasa ni changamoto ambayo nikasema tunao wasomi ambao wameshindwa kutafasiri maarifa yao kwenye uhalisia wa maisha. Alafu tunao watu ambao si wasomi wametafasiri uhalisia wa maisha kwenda kwa wasomi. Unakuta wasomi wanakuwa inspired na watu walioko uraiani.
Sawa, waajiri sasa wanawezaje kuweka huu usawa kwamba wewe una elimu kubwa na huyu ana ujuzi tu na hana elimu kubwa? Usawa sasa wa malipo baina ya hawa watu wawili tunauwekaje?
Usawa kwanza nadhani kama nilivyosema, sheria imeelekeza. Yaani sheria, uzuri sheria zetu zina marekebisho mwaka 2023. Kwa hiyo zimechora mstari kwa maana ya nini. Kwa hiyo sasa waajiri wanapaswa tu kuangalia sheria inasemaje kuhusiana na mambo ya uajiri.
Vipi kuhusu issue ya makubaliano baina ya hawa wawili, anayeajiriwa na anayeajiri?
Sasa makubaliano tunasema ushakutana kitu wanasema voidable contract ama void contract. Yaani katika contract sio kila makubaliano ni halali. Tunatakiwa tukubaliane makubaliano ambayo yako ndani ya sheria ili unapokwenda mahakamani upate msaada wa kisheria ambao utakusaidia. Hatuwezi kubaliana makubaliano ambayo sheria inasema kwamba kima cha chini cha mshahara kitakuwa kiasi fulani, alafu mwajiri anamuuliza mteja, mwajiriwa, ni kulipe kiasi gani? Mwajiriwa anataja kima cha chini kwa sababu haelewi, alafu mwajiri anasema ni makubaliano. Mwisho wa siku makubaliano hayo ukiyapeleka mbele ya sheria, katika jicho la sheria, hayawezi kuwa na mantiki ya kisheria. Manake ni kwamba makubaliano yoyote tunasema contract it has to be valid. Kwa hiyo nikasema kwamba there is a valid contract, there is a void contract. Kwa hiyo sasa makubaliano yoyote inabidi yawe katika jicho la kisheria. Sio jicho la kisiasa, jicho la kisheria. Kwa hiyo nadhani tu kinachoongoza makubaliano ya kazi mwajiri na mwajiriwa, kwanza yanaongozwa na kanuni za kazi, yanaongozwa na sheria ya kazi na mahusiano kazini, yanaongozwa na sera ya kazi.
ya mwajiri na mwajiriwa, Ndio.
Mambo yote hayo ni mambo ambayo yanaongoza mahusiano na makubaliano kati ya mwajiri na mwajiriwa, kwa sababu makubaliano ni lazima yaangukie kwenye sheria.
Ndio. Ndio.
Sasa kama kutakuwa na upendeleo wa ziada kwa maana ya posho, wamepewa pia avenue ya kuweza kuangalia mambo ambayo hayawezi kuathiri sheria yenyewe. Kwa hiyo sasa hiyo inaweza sasa tukawaambia kwamba kulingana na kwamba kuna watu wana uzoefu mkubwa zaidi, basi lazima pia tujikite katika kuwajengea uwezo wale wasiokuwa na uzoefu, tuwape nafasi ya kujifunza kupata maarifa mapya na uzoefu wa kazi, ili sasa waweze kuwa na taasisi ama mashirika ambayo yanatimiza malengo yao. Yeah.
Sawa. Sasa hili tuachane na masuala ya kisheria. Kwa mtazamo wako binafsi, weka kando masuala ya kisheria.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ni kigezo kipi ambacho unaweza ukitumia kwamba wewe kama wewe kumpa mshahara mkubwa mtu mwenye elimu kubwa kuliko yule mwenye ujuzi?
Kumpa mshahara mtu mwenye elimu kubwa kuliko mtu mwenye ujuzi,
Mwenye ujuzi, pasina kufuata masuala ya kisheria.
Kwanza inategemea na aina ya taasisi. Mfano, taasisi nyingi zinahitaji uzalishaji mali ili ziweze kukua, na uzalishaji unahitaji ujuzi na uzoefu.
Ndio.
Kwa hiyo tutazunguka kote, tutakuja kuangukia kwenye ujuzi.
Ujuzi.
Ujuzi ni kitu ambacho kinaangaliwa kwa sababu gani? Kama tulivyosema awali, Hakuna mwajiri ambaye yuko tayari kumlipa mshahara mtu mkubwa, mshahara mkubwa mtu ambaye mwajiri pia anamfundisha kazi.
Kwa hiyo hapo maana yake, kwa maana hiyo sasa, kwa mtazamo wako wewe ni kwamba unaweza kumpa mshahara mkubwa mtu mwenye elimu kubwa kuliko mwenye ujuzi, endapo tu atakuwa na ujuzi mkubwa.
Ehe, akiwa na ujuzi mkubwa. Basically ni maana nikakwambia mambo yanakwenda pamoja na mafuta. Gari haliwezi kwenda bila mafuta, mafuta hayawezi kwenda bila gari. Kwa hiyo ujuzi hauwezi kwenda bila elimu. Na elimu inayokwenda bila ujuzi ni elimu bure. Na hapo ndipo unapoona kwamba elimu isiyotumika ni kama elimu ambayo haipo. Kwa hiyo kuwa na elimu pasina ujuzi ni kama kuwa na elimu isiyotumika, na elimu isiyotumika haina, ni kama maarifa yasiyofaa. Kwa hiyo sasa nadhani haya mambo ya ujuzi na elimu, maarifa vinapaswa kwenda sambamba. Ndio kasema kwamba nadhani iwepo sasa sera ya succession plan hasa kwa vijana. Nadhani pia watu wenye dhamana ya Wizara ya Vijana wanapaswa kuangalia sana ili eneo la succession plan. Vijana wengi wanakosa mentorship.
Succession plan ukiwa unamaanisha nini?
Succession plan ni kwamba wale watu wenye ujuzi mahususi watumike kama jukwaa la kuwasaidia watu wasio na ujuzi, kwa sababu kuna mambo yapo kwenye taaluma hizi tulizosomea hayafundishwi vyuoni, mengi tu, yaani ni mengi sana. Na kuna mambo ambayo ukiyasoma chuoni, ukija kazini mpaka unamaliza kazi hauwezi kuyatumia. Yaani mtu aliyesoma mambo ya fedha na uchumi hakuna siku atasolve quadratic equation kwenye muktadha wa kazi zake za kila siku. Yanapaswa tu kujua kwamba inflation rate unaweza kuidhibiti vipi mfumuko wa bei. Tunategemea mtu wa uchumi atuambie hivyo. Hatutegemei kwamba tumpe equations atusolvie, kwa sababu maisha hayahitaji equation. Maisha yanahitaji uchumi na watu wapate kipato ili waache kuilaumu serikali yao. Kwa hiyo sasa ndio maana tukasema kwamba succession plan ni kuwapata wale watu wenye ujuzi ili waweze kuwasaidia vijana, au vijana waweze kuwa na ujuzi madhubuti. Maana yake ni kwamba atakaposimama kijana mwenye elimu ya chuo kikuu, elimu yake iweze kushabiana na ujuzi mahususi katika taaluma aliyoisomea. Sasa hapo ndio tunapoingia kwenye competition hata kidunia, kwamba ukimchukua kijana wa Tanzania na kijana wa Ethiopia unaweza kuona kwamba hawa wana uwezo sawa, kwamba tunaweza tukawaajiri kama factors zikiwa constant. Yeah, nadhani hicho ndio kitu ambacho sasa tunatakiwa tufanye kama taifa.
Sawa, kwa maelezo hayo Bwana Maseke.
Ndiyo.
Pengine sasa kuna taasisi au sekta ambazo zinahitaji ujuzi zaidi kuliko elimu au elimu kuliko ujuzi.
Nimekwambia mfano tumezungumzia TIC, Tanzania Investment Center. Wewe unaweza ukaniambia kwamba ni chuo gani ambacho kinatoa taalimu mahususi kuhusiana na Investment Center? Tumezungumzia Public Private Partnership Center, PPPP. Unaweza ukaniambia ni kozi gani chuo kikuu inayohusiana na mambo hayo ya ubia wa mashirika yasiyo ya serikali na mashirika ya serikali? Unaweza ukaniambia? Maana yake ni kwamba ni hakuna. Tumezungumzia TCRA hapa. Kwa hiyo yako maeneo mengi ambayo unaweza ukasoma chuo kikuu na ukamaliza kabisa, sio shida, lakini unafika maeneo ya kazi kutokana na mahitaji ya dunia ya sasa, na tuko katika ushindani wa kiuchumi, unagundua kwamba kuna mambo ambayo yapo sehemu za ajira na hayapo katika vyuo vikuu, na kuna mambo ambayo yako vyuo vikuu hayatumiki sehemu za ajira. Kwa hiyo sasa ndio maana tukasema hawa watu walioko vyuo vikuu, watu walioko sehemu za ajira na wanafunzi wakae katika chumba kimoja kinachowasiliana, ili sasa waweze kumsaidia huyu mwanafunzi anapohitimu chuo kikuu aweze kuwa na ujuzi mahususi kuhusiana na taaluma fulani.
Sawa, tuna Tunawalaumu wahitimu kwamba wanahitaji mishahara mikubwa kulingana na tasnia ama fani ambazo wanazisomea, kwamba nimetoka tu chuo kikuu, ujuzi wangu ni mdogo.
Ndio.
Vyuo vyenyewe sasa huku chini vinawaandaaje vijana kukabiliana na uhalisia wa soko la ajira?
Nadhani vyuo havina shida, vyuo vinawaeleza vijana bayana. Nakumbuka siku moja tulikuwa tuna career fair wakati nikiwa chuo kikuu pale. Profesa mmoja anaitwa Profesa Majamba akasema kwamba msidhani kwamba nyinyi wote ni wanasheria mtakuwa mnakwenda mahakamani. Akasema mko watu zaidi ya 90 hapa, kwa hiyo wengine mtakwenda sehemu mbalimbali, yani hamwezi mkaenda sehemu moja, kwa lazima mjifunze kuwa na maarifa ya ziada. Kwa hiyo upande wa vyuo vikuu, kwa mfano chuo nilichosoma mimi, chuo cha Dar es Salaam, naweza kusema kwa sehemu yake kinafanya majukumu yake, lakini sasa shida labda ni sisi wahitimu wenyewe tunapowaangalia watu walioko kwenye taaluma tulizosomea. Ukimwambia mtu labda nitajie mwanauchumi au mwanasheria, atakutajia mwanasheria fulani ambaye amejikita kwenye taaluma hiyo kwa miaka 15 kufikia mafanikio hayo, ambao sasa mimi niliyehitimu sasa nayataka sasa hivi. Sasa shida haiko kwa waadhiri. Shida ni sisi wahitimu wenyewe tunataka mafanikio ambayo muda wetu haujafika. Yaani ndio maana unaona kwamba kwanza unapokuwa mwaka wa pili pale unaona hapa nikifika mwaka wa tatu nikimaliza na kazi nzuri ya milioni 3, na naweza nikawa na gari, chumba mzuri, maisha mazuri. Lakini unapofika mwaka wa tatu na realize kwamba mbona kama ile nyumba imepungua, mbona kama sitaipata. Mwaka wa nne unagundua kwamba unapomaliza sasa unatakiwa sasa uanze kujifunza kazi. Kwa hiyo shida ni kwamba sisi wahitimu vijana wenyewe ndio tuna matarajio makubwa kulinganisha na uhalisia wenyewe. Kwa hiyo sasa labda chuo kitusaidie kwamba kutuletea watu ambao walioko huku kwenye sekta ya ajira, waje kutuelekeza kwamba uhalisia uko hivi, vioni kuko hivi.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ni jukumu lao wanafunzi walioko vyuo vikuu. Kwanza usisubiri kufika mwaka wa 4 au mwaka wa 3 ndio uanze kujua unafanya nini. Yaani inabidi wanafunzi wao wenyewe waanze kujihusisha na hizo taaluma wanazosomea, kujiungamanisha na watu walioko kwenye hiyo field bado wakiwa wako chuo, ili sasa waweze kujifunza kazi, kufahamiana na watu, lakini pia kutengeneza uhusiano mzuri kati ya kile wanachokisomea na kile kinachofanyika kwenye hiyo taaluma. Kwa hiyo nadhani jukumu kubwa hapa liko kwa wanafunzi wenyewe. Chuo chenyewe kina sehemu yake, lazima tuseme, lakini pia sehemu kubwa ya mambo haya iko kwa wahitimu wenyewe.
Ndio. Wahitimu wenyewe.
Yeah.
Na tukiwa hapo hapo kwa wahitimu wenyewe, ni kwamba wahitimu wengi wanasubiri zaidi kuajiriwa kuliko kujitengenezea fursa za kujiajiri wao wenyewe.
Ndio. Elimu yetu ndio imetupeleka huko. Tukasema kwamba kila mtu anayehitimu fursa ya kwanza ya rahisi anayoifikiria ni ajira, na sio tatizo wala sio shida. Ni kwa sababu tumeaminishwa kwamba soma upate kazi, sio soma utengeneze uchumi. Lakini pia wanafunzi wengi, wahitimu wengi wanakuwa ni ama hawana mitaji ya kuanzisha vitega uchumi vyao wenyewe, au hawafahamu namna ya kutumia fursa zilizopo ili kuweza kujiinua kiuchumi. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku,
Ukiwa unamaanisha kwamba vijana hawazioni fursa zinazowazunguka katika jamii.
hiyo ni wazi, hilo si hiyo ni kitu ambacho hakihitaji debate. Mfano
Lakini mara kadhaa tunaona vijana wamekuwa wakifanya tafiti mbalimbali katika jamii na kuziona fursa hizo. Wanapofanya wanatafuta matatizo yanayojitokeza katika jamii. Kwa nini tunasema kwamba hawazioni fursa zinazowazunguka?
Vijana unaowasemea hatulinganishi na vijana walioko Tanzania. Yaani vijana wanaofanya tafiti hizo nazozizungumzia katika research hawalingani na idadi ya vijana tulio nao wanaolalamika mtaani. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba ni kweli tunao watu wanaofanya research na wengine mimi nawafahamu, lakini kubwa ni kwamba tuna kundi kubwa la vijana ambao hawafahamu fursa zilizopo za kuzitumia kukuza uchumi.
Kwamba vijana wengi wamekaa pasina kujishughulisha na shughuli ambazo zinaweza kuwanufaisha kupitia matatizo ya jamii zao.
Ya, huo ni ukweli kabisa, na takwimu zinaonyesha kwamba vijana wengi tunafanya kazi ambazo hazizalishi. Tunakesha kwenye mitandao, kutumia mitandao vibaya, lakini hatufanyi kazi za kuzalisha. Ni kundi dogo la vijana ambao wanatumia tehama kama sehemu ya uchumi, sio kundi kubwa. Na kama lingekuwa ni kundi kubwa la vijana ambao wanatumia mitandao ya kijamii kama sehemu ya uwekezaji na kufanya uchumi, tusingekuwa na vijana ambao wanalalamika kila siku. Na ziko fursa nyingi tu. Ukienda Foreign Affairs pale wanakuambia kuna fursa nyingi za kwenda kusoma. Ukipita halmashauri, kila halmashauri imetenga 10% ya mapato yake kwa ajili ya vijana na watu wenye mahitaji maalum na wakina mama. Lakini ni vijana wangapi wanaofahamu na kufuatilia? Utagundua kwamba hata vijana tunaohitimu vyuo vikuu wengi wetu ni ama hatufahamu fursa zilizopo au hatuna mitaji. Kwa tunaamini sehemu pekee ambayo ni kimbilio kwetu ni kuajiriwa, na kitu ambacho sio kibaya, kwa sababu ndiyo tulivyoaminishwa sisi vijana. Kwa sasa nadhani vijana sasa tuna jukumu la kutoka hapo ili tuweze kufikiria zaidi ya ajira. Sisemi ni vibaya kuwa na ajira.
Ndio.
Vijana msininukuu vibaya. Ni vizuri kuwa na ajira, lakini nadhani ili tufikie malengo yetu tunapaswa kuwa na zaidi ya ajira.
Sawa, tunashuhudia ongezeko kubwa la vijana wakihitimu kila mwaka.
Ndio.
Sasa je, pengine ongezeko la wahitimu wengi mtaani linashusha thamani ya uweledi kazini ama soko la ajira kwa vijana wenye elimu kubwa?
Hapana. Soko la ajira haliwezi kushuka kama vijana wanaohitimu watakuwa wamebeba dhamana ya kile walichojifunza vyuoni, kwa sababu jamii yote hii ya Watanzania ina changamoto nyingi, ina fursa nyingi, lakini ikiwa vijana wamepata maarifa ambayo yanalingana na mategemeo ya taifa lao kwa vijana, hawawezi kuwa mzigo wala hawawezi kushusha thamani ya elimu. Thamani ya elimu itashuka pale ambapo tutakuwa na vijana ambao wanacheza chini ya kiwango. Yaani kijana ambaye anapofanya mambo yake hauoni usomi wake mpaka akwambie mimi ni msomi, na wewe mwenyewe unautilia mashaka. Sasa hapo ndipo tunadhalilisha hizi elimu za vyuo vikuu. Lakini kuwa na wasomi wengi haishushi hadhi ya elimu ya chuo kikuu, badala yake inaongeza hadhi ya wasomi na hadhi ya taifa kwa ujumla. Maana yake moja kati ya mambo ambayo tumepambana nayo ni kuhakikisha kwamba taifa linakuwa na wasomi.
Ndio.
Na tumepiga hatua kwa sana. Kwa hiyo tukisema kwamba kuwa na wasomi wengi ni tatizo, si tatizo. Ni jambo la heri na jambo jema sana, kwa sababu wasomi hao wanakwenda kwenye jamii yao kuisaidia. Ndio maana ya kuwa msomi. Lakini tukiwa na wasomi ambao wanacheza chini ya kiwango, ambao ukimweka msomi na mtu ambaye hajakwenda shule, unaona mtu ambaye hajakwenda shule ana maana, hapo kuna tatizo, lazima tujitathmini.
Ndio.
Na sidhani kama vijana tutakuwa hatutumii taaluma zetu vizuri. Kwanza tunaaibisha vyuo tulivyovisomea.
Ndio.
Yaani unaaibisha chuo chako, kwa sababu kama ni umesoma chuo fulani na watu wanaamini chuo fulani kina hadhi ya watu fulani, na wewe haujakizi kwenye vile vigezo, maana yake unaaibisha kile chuo. Lakini pia unakuwa umeidhulumu nchi ya Watanzania, kwa sababu tukasema Baba wa Taifa alisema kwamba Watanzania waliosoma ni kama mtu aliyepewa chakula kidogo kilichopo, akaenda akapata nguvu ili kwenda kutafuta chakula kingine awaje awasaidie wengine. Kwa maana yake ni kwamba kama utakuwa umesomeshwa kwa nguvu zote hizi za wazazi, fedha za serikali, alafu baadaye Hauwezi kushabiana ama kuaksi ule usomi uliopo Tanzania. Maana yake ni kwamba hujaitendea haki wewe, hujaitendea haki taifa, hujawatendea haki wa Tanzania kwa ujumla. Yeah.
Sawa, vijana hawa sasa kwa maana ya wahitimu pamoja na hususan ni kundi kubwa la vijana.
Ndio.
Wanawezaje sasa kuziweka sawa ndoto zao za kuhusiana na masuala mazima ya mishahara na uhalisia wa soko la ajira yenyewe?
Kwanza nadhani vijana pia lazima tufahamu kwamba kiukweli mshahara unakupa nguvu ya kwenda kazini siku inayofuata.
Mshahara unakupa nguvu
ya kwenda kazini siku inayofuata. Na mwajiri akikulipa fedha nyingi, si utaacha kwenda? Kwa hiyo lazima tufahamu, tafsiri yangu ni kwamba hatupaswi kuwa na fikra zinazotegemea mshahara pekee. Na ndiyo maana vijana wengi wana mahitaji mengi na mishahara inakuwa ni midogo. Kwa hiyo wanaona aidha wasifanye hizo kazi au watake mishahara mikubwa. Ni kwa sababu vijana tuko katika fikra tunazoamini kwamba matatizo yetu yote yanaweza kutatuliwa na mishahara tunayopewa, kitu ambacho si sahihi, kwa sababu mwajiri anakupa ujira utakao kufanya asubuhi inayofuata uende kazini. Kwa hiyo nasema kwamba you are not economically free if you cannot make money when you are not around. Yaani kwamba kama jambo lako unalolifanya hauwezi kutengeneza kipato kipindi ambacho hauko hilo eneo, ama ukikaa siku tatu lazima uwe na stress, manake bado hatuko huru vijana. Kwa nadhani badala ya kubalance kusema kwamba tunahitaji nipate mshahara wa fedha wa milioni 3, four figure salaries, ama mshahara mkubwa, ni lazima tufikirie kwamba pamoja na kuwa na ajira ni vizuri tukaangalia fursa za uchumi ili kuweza kutimiza malengo yetu.
Kwa hiyo kima cha mshahara pia kinapunguza weledi wa ufanisi kazini?
Kima cha mshahara hakipunguzi weledi, kwa sababu weledi ni namna ambavyo mtu anaitazama ile ajira anayoifanyia kazi. Yani weledi it's about attitude. Kwa hiyo labda niseme tu labda kima cha chini cha mshahara kinaweza kikawa kina hakipunguzi weledi, lakini kinaweza kikawa hakiweki motisha. Ndio maana nikasema kazi ya ajira ni kukufanya asubuhi inayofuata ufike kazini.
Sawa.
Lakini uchumi ni kukufanya ufikie malengo yako. Kwa hiyo vijana nadhani, sisemi kwa nia mbaya, msininukuu vibaya mkasema yule bwana amesema tusiajiriwe. Nimesema ni vizuri tukawa na ajira, ni jambo zuri, lakini ni vizuri pia tukawa na uchumi, shughuli za uchumi.
Ndio.
Ajira peke yake haiwezi kutatua matatizo yetu yote. Yeah.
Sawa, tukiwa tunamalizia, maana pia muda wetu umetutupa mkono Bwana Nathaniel.
Ndio.
Lipo kundi kubwa sana la wahitimu ambao wamehitimu hata mwaka huu na miaka mingine ya nyuma.
Ni kweli.
Zungumza nao waondoe zana za kwamba mimi nina elimu kubwa, sina ujuzi, hivyo nihitaji mshahara mkubwa. Zungumza nao hivi sasa wanakusikiliza.
Labda tu kwa kuwasaidia wahitimu waliohitimu, ni kwamba jambo la kwanza, everyone is fighting his own battle.
Ndio.
Yaani kila mtu ana mapambano yake. Kwa hiyo usiamini kushindwa kwa mtu mwingine ukalinganisha na safari yako.
Ndio.
Kwa hiyo mtu asikatishe tamaa. Hiyo ni moja. Endelea kupambana utimize ndoto zako. Hiyo ni mbili, hiyo ni moja. Mbili yake ni kwamba kwa kumaanisha kwamba hiyo sasa usichukue story ya mtu ukaifanya kuwa story yako. Kila mtu katika dunia hii anaandika kitabu chake binafsi. Kwa hiyo kijana yeyote lazima afahamu, tusichukue mifano ya watu tukaifanya kuwa sehemu ya maisha yetu. Lazima tupambane kutimiza ndoto zetu. Hiyo moja. Mbili ni kwamba lazima tufahamu kwamba tunapokuwa vijana tunafanya kazi ili kujifunza kazi.
Tunafanya kazi kujifunza kazi.
ili kujifunza kazi unapokuwa kijana. Kwa hiyo Ni vizuri zaidi tukachukua muda mwingi kujifunza kazi kuliko kuchukua muda mwingi kutegemea mategemeo makubwa ambayo hayalingani na uwezo tulionao katika kazi. Kwa sababu siwezi kuamini kwamba kijana ambaye ameanza kazi leo, tunapoongea tarehe ya leo,
Ndio.
anaweza akawa na ujuzi unaolingana na mtu aliyefanya kazi miaka 10 iliyopita. Kwa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunapaswa kujifunza kazi zaidi na kupata uzoefu zaidi kuliko kutegemea mshahara mkubwa. Hiyo mbili.
Ndio.
Tatu ni kwamba vijana lazima tufahamu kwamba mshahara pekee hauwezi kukuvusha kutimiza ndoto zetu.
Ndio.
Ni lazima tuwe na vyanzo vingine halali tunaweza kuziona fursa na kutimiza malengo yetu kama vijana, hatimaye tukawa na taifa ambalo tunalitegemea.
Ase, shukrani sana Bwana Maseke.
Asante sana.
Mimi nikushukuru kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Karibu tena Star TV.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Star TV, tumeaswa kwamba tufanye kazi ili tujifunze kazi. Ni maneno yake Nathaniel Maseke, mwanasheria na mchambuzi wa masuala ya siasa niliyekuwa naye hapa leo ndani ya Gurudumu, tukizungumza kuhusiana na kwamba kuwa na elimu kubwa ndio kigezo tosha cha kuhitaji kulipwa mshahara mkubwa pasina kuwa na uzoefu ama ujuzi kazini. Tamati ya Gurudumu ndio mwisho, ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuandalia na kufikishia kipindi hiki, naitwa Emmanuel Mwela, asante na uwe na siku njema.